Address yule ibilisi kwa live yangu.
Wacha nikuambie kitu JB. Nilisema vizuri ya kwamba tukiwa kwa platform yako uliongelelea chai ya Mwakio mkiwa na Swale. Na mi siku force utoe evidence, mlikuwa kwa platform. That's what I said as an example. Now you are getting angry.
Tulikuwa tukupe evidence ya Mwakio as who?
Unakuwa angry because of what I said, unakuwa angry, unakuwa upset. That's just something I said. Unaona, that's why I'm saying wewe unataka kureact based on the fact that nime issue nani?
Tulikuwa tukupatia evidence ya Mwakio kama nani nani Diana?
Nimesema story ya Mwakio. Like,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So
oh, mimi sikukuwa nimesikia hii. I didn't know, ilikuwa kwa TikTok drama. I didn't know nothing. Nimetumia recordings mbili, I think alikuwa kwa TikTok na pia ameenda huko kwa live yake. Oh, so the whole morning he's been busy trolling me. Mimi yesterday, let me tell you something, Ati.
Yeah.
I was at JB's platform. When I was talking at JB's platform, I was on break. Of course, you know, always I'm on break for 30 minutes.
Yeah.
So I was able to talk and we were talking about other things. And then Idigori akakuja kama nimeishiwa break na nikamtypia hapo chini ya kwamba I'm on break, I'm at work. I can't talk na nitajaribu kama nimepata nafasi nimjibu. Unaona? But he was in such a hurry for me to respond to him. Na nikawaambia hapo hakuna kitu nitaongea, nitaongea Wednesday. JB akaanza kuniambia ati mbona sio kesho, unafaa kuongea kesho. Na nikawaambia nani Idingori akaanza kuargue na mimi and you know I was at work. So there was no way I was gonna go back and forth with him.
Thank you, Paul. Yeah.
Unaona? So nikajaribu kumexplainia angoje Wednesday, hakuwa anasikia. Watu wenye walikuwa kwa platform walikuwa na mgaslight. I dropped nikasikia kina Kemi wakigaslight, oh that's not fair, nini nini, walikuwa na mpush push eti nafaa kumpatia audience. They didn't get what I was trying to do because I was at work. There's no way I'm going to stop working because I'm responding to Idingori. Surely. So hakutaka kusikia hiyo. So mi nikafikiria imeishia hapo because I dropped out of that live. Na mimi ni leo asubuhi kuamka, I didn't know he had opened lives, na pia ameenda kwa sijui kwa TikTok wakanitroll huko, akatoka huko. Sasa ndio napata recordings, kumbe nilikuwa nimewekwa kikao kwa platform yake akinitroll. Oh, so anataka nikuje nimjibu after he has trolled me. Wacha ni mute uongee ndio nitaongea.
Right. Okay. Well, me, okay. I honestly, me and I've always known you and Igori are good friends. I remember those days ulikuwa ukinicharaza, alikuwa anakuja na kurushia giraffe na nini na ile kitu yako ile giraffe na dinosaur. Actually, I commented somewhere else and said, what goes around comes around. So because one of the things he said that he's been one of your biggest supporter. Okay. So I think in a way he's disappointed that you Dunia ni duara, dunia mviringo. Oh God, aki Mungu anikunipatia sauti ya kuimba, ulipatia tu sauti ya kupiga. Guys, msinimind nikiwa sijavuta bangi muwa hivi tu, bangi sijavuta.
Cheka ikutoke. Cheka ikutoke, cheka, cheka kila kitu ikutoke.
Ai, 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 Nyasaye. Mungu ya dhumani.
We ni mjinga sana. Oh, ati ndio umefungua hii live kunichekelea. I knew ulikuwa umefungua hii live kunichekelea.
Mimi najichekelea Diana, mimi najichekelea. I'm laughing at myself.
Nilijua hii live umefungua kunichekelea.
Sasa Diana Rose. One of the things that Edie was not so much happy about, he says him as your biggest supporter. He says that is one thing that I actually picked, when he said that I've really been nishakuwa sana nikimsupport.
Amenisupport na nini? Dinosaurs tatu na money hearts nne. Anataka nimrudishie. Anataka nimrudishie, ameshanitumia dinosaur tatu Na I love me tatu. Ile gift ya I love me, I love you alituma tatu. If at all support, mimi nimewahi support Idingori kumshinda. Nilimtumia money guns 11 ile siku alikuwa anachambwa na Nyako. Okay? Yeah, sasa kuniongelesha ati mimi ati amenisupport. Amenisupport na nini? Amenisupport na nini? Because now he started mentioning the support he has given. So let us now respond. Ala. Amenitumia dinosaur ngapi? Nimrudishie saa hii.
Mi niliona tu moja, kuna tu moja hapo.
Alinitumia dinosaur mbili, I think, na ile I love you tatu. Yeye amenisupport na nini? Mimi mwenyewe ndio nimemsupport, asiniletee ati amenisupport. Amenisupport na nini? What has he supported me with? Amenisupport na nini? Na rent? Mimi Dingori asiniletee. And if he tries to think that he can do collective trolling and bullying for me, my friend, he's picked the wrong person. And let what, ngoja kwanza nikae vizuri.
Hebu kaa vizuri. Mi na Diana, by the way, mi am a witness, najua dinosaur moja niliona akikutumia siku moja hapo kunichalaza.
Nikae. Yes, alinitumia dinosaur I think mbili. He has sent me dinosaurs twice. Twice, mbili. Na hiyo I love you, I love you alikuwa anakuja kutuma kwa platform yangu, alizituma tatu. Kama anazitaka ninaweza kumrudishia. If anything, mimi mwenyewe ndio nimesupport Dingori kwa hii platform. Nimemtumia money guns 11. I remember hiyo siku alikuwa anachambana na Nyako, Nyako akimtusi eti anauza Blue Band Europe.
Umesema zako ni 11.
11 money guns. Kwanza alikuwa blocked kwa hiyo platforms, money guns zangu zikafloat, sijui zikienda kwa nani. I don't know where they went because nilikuwa namtumia na zikafika nane, ndio sijui alireceive nane, hizo tatu ilipata kama amekuwa blocked. Sijui kama alizipata ama ziliendea host because alikuwa blocked. Hiyo siku Nyako alikuwa anamtusi eti anauza Blue Band. Ala na nini na Indomie sijui something like that. That's the day nilienda nikatilia finyo nikamsupport na money guns za blue. Ya anakuja hapa kuniambia dinosaur moja mbili, dinosaur mbili na I love you tatu yenye alini ehe. Tinkerbell amekumbuka J-Lo ndiye alikuwa host. Unaona? Anakuja ati he has supported me. When was the last time Idingori was even on my platform to watch anything? Anakuja kusema amenisupport. Amenisupport na nini? Kama hizo nini ndiye anataka nitamrudishia. Ala?
Hajatuma lion.
Never. Ananitumia lion aje? Based on what? Hmm?
Right, you know, because when he mentioned him about support, to me I thought it was like this huge, huge animals, like the roaring.
Hakuna. He has never sent me a lion. He's never supported me beyond two dinosaurs. Vile nimekuambia hivyo.
I thought he had brought Zobu Zobu.
Hakuna kitu kama hiyo. Mi atanipatia zobu zobu based on what, my dear?
The support.
Based on who? Mimi nampatia nini? Wewe ujuangi platform, kwa hii platform ya TikTok utapewa support based on what you can also give back. Ala.
But Diana, you gave him 11 money guns, surely.
But now listen, mimi when I gave, I gave because alikuwa ni mtu mwenye anachamba, mtu mwenye at that time sikuwa nasikizana naye.
Vile ile time ulikuwa unichapa kakurusha dinosaur.
Unanielewa?
Aki this world, what goes around comes around. Oh.
Yes, so hivyo hakuna shida ati.
So, yeah, so that is one of the things that I picked.
Nilikuchamba akarusha dinosaur.
I think that really, really got to him. I think he felt a little bit betrayed that you of all the people, I think he was really like he had very high hopes on you.
Hopes for what?
Loyalty.
Which loyalty? Me, I'm not loyal to anyone. I'm not loyal to anyone on TikTok.
Yeah.
I'm not.
Yeah, because the way he's been talking from it yesterday, I heard him yesterday.
Yeah.
Na akasema wewe kama mama mkubwa hufai kufanya vitu kama hizo. Na akasema if nothing is substantiated, I think it won't be business as usual. So I thought that is a little bit scary.
Pole, nilikuwa nimereceive simu. Guy, nasikia baridi.
Yeah, pole. Akasema wewe ni mama, wewe huyu mama mkubwa. Ukusikia hizo vitu alisema kwa JB.
Mi nimesikia hizo matusi zake. Mi mama mkubwa amenitomba, akaingia kwa kuma yangu akasikia vile iko kubwa. Mi ni mama mkubwa huwa ananitomba, ama mi ni hao wanawake wenye anawatomba hapa kwa TikTok? Mimi asiniletee. By the way, Idingori, I can also troll you like you are trying to troll me. Umesikia? Don't try me. Kama unataka evidence, tafuta Conqueror akupatie evidence. Conqueror akifungua live aseme eti hakuwahi kukutumia pesa, Will be even. I am just a messenger, umesikia? Usinifuate. Konkara afungue live aseme hakuwahi tumia Edingori pesa and I will apologize. But mimi asinifuate. Mimi I don't have no transaction with Edingori. Ati sasa amegather army yake ati kuje ni troll. We, kwanza ati usiseme nitaje jina ya ule M, letter M. Nitaje ama nisitaje?
Ah, huyo wacha. Ah, huyo wachana na yeye hawa. Huyo kila mtu
Nitaje ama nisitaje ati?
Usitaje hapo. Wacha tu tuende na hii sahi one at a time.
Haya. Yeah, asinilete. Kama anataka mtu mwenye anafaa kudeal na yeye, adeal na Konkara, sio mimi. Afuate Konkara, Konkara aseme hajawahi kufanya nini, hajawahi kumtumia pesa yoyote. Ati sasa ananiambia ati amesema ati kuna repercussion ya gani? Hebu nirudishie. Rudie tena.
Alisema it will not be business as usual.
My friend, my friend, oh, business as usual where? In your Blue Band business kama gani? Mimi usiniletee Edingori, umesikia? Mi si hao wanawake unawapangisha kama mastachu kwa platform yako ukiwakula. Don't try me. Umesikia? I'm from a different breed, my friend. Nijaribu. Try me. Utaniona mimi. Don't try me. I'm a different breed. Usinijaribu. Mimi nilimwambia vizuri akae angoje on Wednesday because nilikuwa naenda kuongea Wednesday. Alafu hii takataka eti inapandisha wajinga ati wananitroll mimi. Amepandisha wanawake ati wananitroll, wananitusi. Kama unajua vizuri hakuna kitu unaficha, why do you have to troll me? Why do you have to put people to bully me to troll me? For what purpose? Unaogopa nini? Go and face the people that were sending you money. Mimi usinilete, sijai kuwa na transaction na wewe. Na kama unataka hiyo dinosaurs mbili nikurudishie na hizo love hearts, I can return them. Taka taka, usinilete. Mimi usinijaribu. And I always address issues on my platform. Okay? I'm not a coward. I don't go to people's platforms kupatiana evidence. I do it on my platform because I want to be responsible for everything I say. That's what I always do. Sasa yeye jana nilikuwa kazini, wamenikaza ati sasa niache kazi yangu nimjibu kwa JB. As who? Who the hell is he? Niache kazi pali niko. Hata we jana ati si nilikuwa hapa kwako. Was I even able to talk?
No, not really, no.
I was not even able to talk. The only time I was able to talk kwa JB is when I was on my break. Sasa mimi nimeshuka kwa platform, wanaendelea kunitroll, wanaendelea kunitaja. Like seriously, respect the fact that I said I'll talk to you on Wednesday. So wewe wameona Wednesday is too far away, wanaanza kunitroll. In fact, they started trolling me from JB's platform. Na akaendelea leo, akatoka huko akaenda kwa TikTok, akatoka huko akaenda sasa kwa platform yake. Kama unataka kuulizia mtu yoyote mwenye alikuwa amekupatia pesa, enda ulize Konkara. Sawa? Sio mimi, mimi sikukulipia mortgage. Uliza mwenye alikulipia. Don't bring for me nonsense. Na hiyo kitu unataka kufanya sasa, nataka uifanye. Katambe, umesikia? Come and sue me. Enda unisue nipeleke kotini ama ulete matrolls wakuje wanitusi. Mimi unafikiria matusi inanijalisha mimi Diana? Wangapi wamejaribu kunitusi? Nani? Wangapi? Enda ukahire wanawake, ndio hiyo ndio kazi yako. Hire those women to start trolling me. Do it. Umeamua you want us to go the trolling way? I'm very ready. Mimi nitafungua platform yangu ni kutroll huko. Juu umeamua kutembea kwa platforms kunitroll. Ala? Nimekuongelesha vizuri, kwani hauna masikio ama una akili? Nikakwambia ungoje Wednesday, utaki kungoja. Umeenda kunichemshia mkundu kwa ma platforms na wanawake. Takataka. Mimi hutaniletea and you will not troll me. By the way, let me make this clear. Ati, I would rather women troll me, but a man trolling me, my friend, that's something I will not tolerate. Asiniletee na hizo vikundi zake na hizo mavipande zake za sabuni wenye wametoka ati wanataka kumsupport. Me, I don't have time for gigolos. Na nimesema Edingori is a gigolo. Come bite me. Kuja unibite. Hala? Na nikikuaddress nita address kwa platform yangu. Mimi hutanishtua. Kashtue wajinga wenye wanakufuata, mimi sio mimi. Me, I'm not one of them. Na by the way, kama unataka nikurudishie hizo dinosaur zako mbili, Na I love you tatu, I can return them. Those are the only gifts you've ever sent me. Unasema umenisupport, umenisupport na nini? Ati alafu unanitusi, unasema eti mwanamke mkubwa, unanitombanga. Umeingia kwa kuma yangu ukaona vile niko mkubwa? Ama umewahi ingiza hiyo gari yako kwa kuma yangu? Takataka hii. The same way you can troll me is the same way I can troll you. Kama unaona hauko patient, unataka kunitroll instead, then let's go the trolling way. Allah. You want to be trolled and you want to troll me, I can give it back. Same way, same energy. Na mi sihitaji wanawake wanisaidie, I'll do it by myself. Na ukitaka kunipeleka kotini, fanya haraka haraka. Upesi, upesi haraka, unipeleke kotini, mjinga.
Hebu nikuulize Diana, what is the thing? You and Nigori, how close are you? How is your friendship between
I'm not even close to him. Since when did I become close to Gigolos? Wewe? When? Idingori, I've never even chatted with, hata kumuuliza hi hi, how are you? I've never. Sijawahi.
Na namba yake, don't you guys have each other's number? Like, hauna namba yake?
I don't have Idingori's number. I don't have Idingori's number. Never called him. Don't have his WhatsApp. I don't even know his number. Sijui hata namba yake. Na amejuaje niko mkubwa, mwanamke mzee, ati mimi ni mzee? Alinitomba lini? Ni vile mimi pia naweza nikasema makende zake zimekauka. Hala? Asinilete. Don't try to bully me because I made a statement. Na we mwenyewe uko patient ndio ni verify my statement. Alianza kunitroll jana, walianza hapo kwa JB. Niliona vile walikuwa wananitroll. Nikanyamaza and I even reached out to JB nikamwambia, if I'm not on your platform, don't talk about me. But it did not stop. It went on and on and on and on. Leo asubuhi akamkia akaenda kwa platform ya sijui TikTok, nilitumiwa recording. Huko ilikuwa ni matusi. So he's trying to make a collective trolling thing for me. Nimemwambia kama anajiamini hakuwahi pata pesa kwa Conqueror. Conqueror afungue live aseme hajawahi kumtumia pesa. Afungue live aseme hakuwahi mtumia pesa, then I will take back my words. Takataka. Pia hawezi kuniletea. You think mimi you can try to silence me on this platform? I've told you hakuna mtu mwenye naogopa. The only thing I fear is a man mwenye anakuja na bulldozer kutoa kuma yangu kuweka chini. Anything else null and void. Maumbwa, munijaribu. Hey, tell me another thing. Ati ananitusi, anapandisha wanawake wananitusi. Ala? Hey. Please JB, wachana na mimi JB, by the way. Sitaki kukuaddress. I don't want, let us leave it at that.
But Diana, you and Nani JB come a long way. You know, it's good to have differences. It's healthy.
If we come, let me tell you, Ati, if we come a long way, if I'm not on your platform and something is being talked about, she really did not need to continue talking about me. I was not there to defend myself. That is what friendship is all about. You don't open a platform to discuss your friend and they're not there.
No, kwani you and JB are friends or just acquaintances or just colleagues? You see, the problem with this app, people take things too far. You know, sometimes just because you chill with someone does not mean that you people are friends. I don't know your level of relationship. I don't know whether you guys are friends, acquaintances, you know. Sijui.
Wacha nikuambie kitu.
One thing I've realized, sometimes we take people, we friend people who actually to us, they are not friends. And it takes a lot to learn that maybe watu wana chill too, but literally people are not friends. And it happens a lot on this app. So maybe to you, you are her friend, and to her, she's not your friend, or vice versa. Unaona? So maybe you calling her friend, does she also claim you? Or when do claim hapa nje?
Ati, don't even,
Sawa, maybe
Sasa JB.
Ati,
aseme kama ni friend yangu ama si friend yangu.
don't even try to define whatever is there between me and Diana.
No, no, no. It's an opinion. It's not a definition.
All right, okay, it's your opinion that one. Me and Diana, we are not enemies. I think I love Diana na nimemwambia several times kwa platforms. Napenda how controversial she is. And about Idingori's case, telling me, texting me, telling me that we are bullying her because we continued with the conversation. That is more like controlling her, what and how I should, what I should discuss kwa platform yangu.
Oh, thank you. Sorry. Thank you so much, Rose. Sorry, sorry, JB. Thank you, Rose. I appreciate you. Sorry, continue.
Yeah. Ngoja nikwambie ati, so Diana expects akiwa kwa platform ya mtu Topic imekuja yenye inamuhusu. Eddy Ngori wasn't even in hurry. Alisema kesho yake ako kazini, lakini atakaa pale mpaka Diana ampati, hata kama atangoja hiyo break. So he wasn't in hurry. And then address yule ibilisi kwa life yangu.
Wacha nikuambie kitu JB. Nilisema vizuri ya kwamba tukiwa kwa platform yako uliongelelea chai ya Mwakio mkiwa na Swale. Na mi siku force utoe evidence, mlikuwa kwa platform. That's what I said as an example. Now you are getting angry.
Tulikuwa tukupe evidence ya Mwakio as who?
Unakuwa angry because of what I said, unakuwa angry, unakuwa upset. That's just something I said. Unaona, that's why I'm saying wewe
Tulikuwa tukupatia evidence ya Mwakio kama nani nani Diana?
unataka kureact based on the fact that nime issue nani? Nimesema story ya Mwakio. Like you're just getting upset.
Mwakio ndiye angekuja ulize evidence, si wewe.
Like why?
Wewe ulikuwa unasikiza Ngori.
No, but see, mbona we uwachi Eddy Ngori angoje Wednesday? Why? Because this has nothing to do with you. Mbona uwachi mi niliongea na nilikuwa napatiana example alafu unakuwa upset.
Immediately Eddy Ngori alikuja kwa live. Diana, unakumbuka vile ulinitext? Sitaongea venye ulinitext. Do you remember what you texted me immediately Eddy Ngori alipanda kwangu?
I was giving an example alafu unakuwa upset. You are getting upset because I've given an example seriously.
Unajua kenye ulinitext?
I'm just giving an example, unakuwa upset. Nani ati? I think there's a reason why ulikuwa umeniita hapa. I believe it's important tuongelelee hiyo.
Yeah, no, Diana, let me tell you, let me tell you, Ona, right.
Kama JB ako na issue na mimi, I think she has a platform I can go there and we can square it out. There's a reason why tulikuwa tumekuja
Let's do this, guys. You know,
I have no issue with you, lakini sitaki ukuja
hapa.
guys,
hapa uanze kusema ulibuliwa kwa platform yangu.
There is a reason why tulikuwa tumekuja, ulikuwa umefungua hii platform.
Wewe unajua umebuliwa kwa platform ya nani, si yangu.
I believe that's what we need to address. Sawa.
ngoja,
I think that's what we need
Diana, usidanganye
nani, JB na Diana.
to address.
ulibuliwa kwangu.
Sawa, JB, nimeomba msamaha, mi ni mbaya, pole.
Unajua mahali umebuliwa na si kwangu.
Nimeomba msamaha, pole, pole. Let it end.
Unajua nini, you guys, I thought we were going to have like an adult conversation. Yani tu kuongea, si ati like in a bad blood, literally just having a chat. And you two, you are friends, obviously. And as I've said, it's okay. We can always have a difference. Having a difference is part of friendship. Yeah, like I'm fine what kila mali on the every time you're on the same, that is not real friendship. To me, friendship is where, but sometimes you can disagree, but disagree respectfully. Unaona, like have a conversation. And that the reason why I called Diana here is because I wanted to ask her all these things happening. There are a few things happening on I've had me nimesikia someone sent me a recording ya Edie, and Edie was so sort of frustrated, unaona. So mimi nilikuwa nakuuliza Diana, hii mambo, everything that is happening tomorrow is a Wednesday. Hopefully you probably will come and substantiate these allegations, because I think Edie feels like you called him out and you are not bringing the evidence. So hopefully by tomorrow, as you had said, you're going to bring this evidence. And also Edie angechill kesho, but like, because there were some people on his platform trying to sort of like trolling and all that kind of a thing. So it is one of those things that it's between a rock and a hard place. But msikosane juu ya hii story. This story had none of, I mean, it's not for you guys to mkosane juu ya hii story because it doesn't involve any of you really. If anything, it's Edie should be mad. That is my opinion. I could have it wrong, but that's just me.
Me, I'm not even mad about Diana, by the way. The only thing I don't agree with her is saying that she was bullied kwa platform yangu. We gave opinions kama binadamu and they were just neutral opinions. Because you can't say something you are not ready to bring out
Sawa. It's okay, sawa.
I think JB, Diana is mad that
wakati mwenyewe wana.
Sawa.
you allow the conversation to continue in her absence. I think that's what she's trying to tell you. You see, in this app, let's be fair to each other. Kuna ile rapport with someone, you expect them to even protect you in your absence. Unajua, kuna mtu mali ukienda, you would want that conversation stop because they're not there. Because let's be honest, there's that kind of an allegiance to people. Like there's a way people roll on this app. I think that's what she's meaning to say, that the fact that she wasn't there, you'd have, you as her friend, ungeambia watu, guys, because Diana has dropped, tuacheni your story, tungoje nini? Tungoje Wednesday. I think that's where all this thing is coming from. We gotta be honest with each other, manze.
But Edie remained behind.
Mimi kuna place hata nikienda place, kuna places on this app nikienda, in fact hata I'm a moderator, if I see my haters there, I even go and mute them because I know how we relate to those people, right?
Edie remained behind nani artist.
And I'll never allow those people wakwe huko juu ama pale chini talking about me, unaona? And the host will not have a problem with that.
Oh, my problem, Ati, was the conversation to continue even though Diana wasn't abused. That is my issue, that the conversation about the topic continued, Eddy Ngori topic, even like Diana wakati ali drop tungefaa kuchange immediately, even if the person mwenye accusation alikuwa accused alikuwa kwa platform.
Because Edie didn't leave immediately.
Listen, Nani, JB, I think Diana is more of your friend than Edie, if I'm not wrong, right?
Of course.
So I think the expectation was the moment she dropped, because she was probably not ready to talk about it then, I should say, No, not to drop Edie.
I was supposed to drop Edie.
You would have stopped the traction. Ungeambia Edie, Edie, because Diana, you came here because I'm sure Edie came there purposely to address Diana. So in my opinion, I could be wrong. Maybe she was there like she is dropped. So you as the host, you had the power to.
What about the people who were there and wanted to talk? Give their view about the whole story.
It was not about the people. It was not about the people. It was about Edie and Diana. The people,
I was supposed to mute them.
Listen, ID. It was not about the people. It was about Diana and Edie. Oh, now the others were spectators. They are other parties. The two main parties were Diana and Edie. So the moment Diana was not in the equation, you as a host, you had the power to stop that conversation. Ungeambia guys, because Diana has said Wednesday and Diana is not here, guys. Tuache hiyo topic, let's move something else. I think that's where she's feeling like you sort of betrayed her. I could be wrong though.
But that is not bullying.
No, that is not pulling. Absolutely. I agree with you.
Yeah.
Nikwambie, wacha nikwambie ati, let me tell you, I'll give an example. There was a time yenye Pesh alikuja kwa platform yangu akajaribu kuaddress JB kwa platform yangu. I dropped Pesh. I dropped Pesh. I didn't allow it because alikuja pale na matusi akajaribu kuaddress JB. That is also my platform. I can also choose to allow Pesh to continue addressing JB, but I didn't. The reason why I didn't is because JB is my friend.
Absolutely. So it's about protecting someone that is closer to you.
Na hata watu wenye walikuwa wanamtusi, watu wenye walikuwa wanajaribu kutusi JB kwa platform yangu, kwa comment section, walikuwa blocked and muted. Because I don't tolerate that. It doesn't matter hata kama alikuwa amekuja, because tulikuwa tuna have conversation pamoja na wanawake wengine na walikuwa wanaongelelea issues zingine kwa hii story ya MC Chris. Na huyu nani akakuja, Pesh akakuja, badala ya kuconcentrate on the issue akaanza kuleta story ya JB. Nikamwambia, you're not gonna do that here. I'm not gonna allow you to do that. Akajaribu kupush, I dropped her.
Remember you dropped both of us, lakini eh?
Unaona? I dropped her.
Both of us.
I dropped her. Okay, can I talk?
Mimi pia nikienda kurespond pia ulini drop.
Can I talk ama nikuache uongee JB?
So ulikuwa loyal kwa nani?
Nikuache uongee ama utaniacha nimalize? Can you let me finish? I consider JB a friend. Umesikia?
I know that. By the way, and you told me before.
A person that mwenye na consider a friend. Unasikia? And the thing is, wacha nikuambie, yesterday she could have had conversations, sikatai. But if you look at that recording nimekutumia nani ati umeona hizo matusi, umeona
Yeah. I've listened to it. Yeah.
Haya, wacha ni drop nione kama mtaendelea kuniongelelea pia.
hizo matusi zilikuwa kwa comment section ya JB. Aki woye. Umeona hizo matusi zilikuwa kwa platform ya JB? Hizo matusi.
No, Diana, because she's gone, and as you said, let it go because she's left the conversation, and that's exactly what you're talking about.
The comment section. Sawa.
She probably does not want the traction.
Aya, let's talk about what we needed to talk about. Now that she has dropped, it's okay.
Yeah, yeah, yeah.
Wacha tuache. Yeah.
Yeah, so what there's something I want to clear. This is a general thing. Usually on this app, there's a way people relate. You know, there are platforms you feel you are safe. That applies to most of us. You know, there are places if I go to, you expect some level of protection, loyalty, and people cannot pretend. It's something that it is what it is. So it's one of those. It's a very gray area. Unaona, it's a very gray area. So it depends with the person and the way someone feels and all that. Anyway, let's go back to mambo ya nani, mambo ya Edie. I'm hoping that if and when you decide, I don't know, because that's your prerogative anyway.
By the way, I'm completely upset because this is a person tulimaliza conversation na Edie, nikamwambia ninashuka kwa sababu niko kazini and I'm going to talk to him on Wednesday. That was the end of the conversation, unaona? And of course I was at work. Ati hata we nilikuja hapa kwako nikiwa kazini.
I know, I remember you told me at work, by the way.
I could not even talk because I was in a different unit yenye singeweza kuunmute kutalk. Na unajua conversations za TikTok ni back and forth. Unaona? And just not to be rude, huwezi ukamute na watu wanaongea.
Yeah.
And you know people get carried away and it's an emotional roller coaster.
Yeah, true.
So nikamwambia respectfully, nikamwambia, okay, what you need to do, wait for me on Wednesday. Nitafungua platform yangu. So mimi I thought that the conversation had ended there. Kumbe he was upset because I said ngoje Wednesday. Mimi mwenyewe ndio nilisema hiyo kitu. I have the responsibility to bring out what I need, I said, and to substantiate my claims. But now me, I woke up today, Nimepata amenitroll kwa platforms, nimetumiwa recordings, unajua?
Yeah.
From one platform to another, anapandisha wanawake kunitusi, kunibody shame na kunitusi na matusi zote. Seriously, do you think I owe that man fucking nothing to come and which honor should I give to him? Nimemwambia Idingori kama anataka kusue Diana Rose, let him fucking go on, aendelee, alete. Na kama ako na issue, afuate Conqueror, a question Conqueror, sio mimi. Sawa, I would have given him the honor if he respected at least the fact nilimwambia ngoje Wednesday. Na kwa sababu alikuwa anataka kufanya trolls, sawa sawa. Sasa yeye adeal na Conqueror, sio na mimi. And there is nothing he can do about it. Na akijaribu kuendelea kunitroll, personally, I can open a live to troll him the same way he does to me. And I don't need other women to do it. I don't.
Well, crazy bean.
Sema amenisupport. Amenisupport na nini? Amenisupport na nini? Dinosaur, dinosaur mbili na I love you tatu. Anataka nimrudishie. Nilimtumia money guns 11 kama anataka numbers.
Kwani ulikuwa unazihesabu, Diana?
Yes, nilikuwa nazihesabu. Si ilikuwa ni gift nilikuwa natuma kwa Finyo huko akitusiana na Nyako. Nilizihesabu. Alipata 8, 3 sijui ziliendea nani because alikuwa blocked kwa hiyo platform vile nilikuwa nazituma.
Ala, zangu nani ngapi so far by the way?
Za nani?
Nini? Gifts zangu zile ushanipatia. Nataka kuziandika chini. My secretary.
We ati hata usiongelele story na gift na wewe. Don't even talk wewe. Wewe usiongee story na gift na wewe.
We usinibadilishie wada, mimi sina nguvu, sina uwezo.
No, ya wasi wewe ndio umeanza conversation ya gifts. Nimesema wewe usiongee story ya gifts na wewe. Usiongee.
Hebu maliza sira na mimi Owada. I'm available.
Hapana, I don't need to. I don't need to. I believe we can have a conversation and we move.
No, I didn't.
Unaona? Because yeah, I know that you say that on a light note and it's okay.
Okay, by the way, me, I wasn't good in maths in school.
I'm not even offended, by the way.
Yeah, but I wasn't so good in maths by the way, anyways, to be honest. So I'm not my thing.
Yako siwezi nikahesabu. I can't even count them.
Oh, we ni kubaya guys.
Unajua yeye ndiye amekuja kusema ati amenisupport. And I'm wondering amenisupport aje. Lani ati I don't even have Nani's personal number. Sina. I've never called him. I don't know his number. Sijui hata I don't even know exactly hata anaishi wapi.
But Dana, let me ask you a question. You know, when you said, when you brought this allegation here, I'm sure the reason why probably it is really pursuing it so hard because probably his spouse, unajua TikTok is very small. We have our spouses here and all that. So maybe imemletea nini Tafash home, maybe the wife or the spouse is really on his neck wanting to know who is this that has been paying our mortgage. Yeah, so maybe that's why amesukuma na hii story hivyo. Because me, okay, I don't know it so.
I don't think so because kama kungekuwa na spouse angepandisha watu kuni body shame na kunitroll kwa nini yake, kwa platform yake. So the spouse is okay with him trolling na kunitusi na makuma zikitusiwa na watoto lakini ako worried about mortgage kulipwa. That doesn't make sense.
And by there, I saw Idi there was Chwalori. Nani Big Daddy was Chwalori.
Yes, I make sense. I make sense. Ameni troll leo vibaya. I mean, that was literally bullying and body shaming, like to a level that I can't even. Nimetumiwa recording moja and I can't even like listen to it all of it.
Why Big Daddy unafanya nini madi wa wanawake wakongwe wako?
Like
Koma.
alisema tuko wakongwe.
Haukusikia akisema wanawake wakongwe?
Ni kina nani ni wanawake wakongwe?
Mm? Big yani utafute marika yako ibudhi goimos mijinga.
Nani anasema ni wanawake wakongwe?
Anasema watu wakongwe tu matiti za M naye na ni mkongwe anaona.
Mwanaume useless. Mwanaume useless, bure bure bilash.
Nyon nyon nyon. Twende nalo.
Useless man that has no spine or a backbone.
Kaende kaende.
Kwenda huko.
Kifo ya mende.
Na tunakuja hapa kuita watu eti wanawake, ati unaita wanawake eti wanawake ni wakongwe na wanakulisha. Wanawake wakongwe si ndio wamekuwa wakikulisha wewe? Una blackmail wanawake eti wakongwe na unanyonga nao wanawake wakongwe mpaka unatoa vinembe za wanawake wakongwe unapeleka hapa nje, unakuja hapa kutuambia eti sisi ni wanawake wakongwe.
Alisha apologize nose mie gimoro ile juzi alisha nose godho gebor.
Alafu anapata pesa na hao wanawake wakongwe. Si unalipwa, si ulilipwa hapa pesa ukashindwa kuongea chai. Ni nini unasema nini wewe?
Hey! Anyway, thankfully American TikTok inaenda.
Don't talk hapa wewe.
New Americans mnatuletea swara.
Swali. Hai?
Ati wewe pia unaita watu wakongwe. Oyanyo ji ni wakongwe to mon motigo emomanyo.
Ikwe ni mon mutie maoro ne thuno gi pichni 32.
Wanawake wazee si ndio wanakutumia mapicha? Umejaza mapicha za wanawake wazee kwa simu yako. Wanawake wote wenye wako 50 and above. Matiti zao zina hang kwa simu yako kila siku. Ati unaita watu wanawake wakongwe.
Biggie has suffered oh. Yeah. Anyway, either way, whatever happens, happens. With TikTok, kitu na one day, the next day we are moving on to the next one. So the emotions will run high and things will go.
No, kwako ibengani leo chunya mea.
Manonga.
Ni wanawake wakongwe.
Eh, si but Biggie si tuita wanawake wakongwe seriously.
Haya, what else did you want to talk to me about?
No, me specifically, I was just alafu na story ya Kiki the boss queen. Also, I've had some, yeah, umesikia ati sio ndio litengeneza pseudo ya kukuja control nayo some.
Mimi ndio nilitengeneza pseudo. No, I said Kiki is an attention seeker and I gave examples by the way.
Oh, ati Kiki ati you said that yeye alitengeneza nini? Thank you Biggie, thank you Smartlish.
Nilisema probably hiyo pseudo ilikuja kuandika because walikuwa wanasema ati Nyakwar ndiye alipanda platform kusema, but Nyakwar did not. Tukaulizia vizuri kufuatilia hiyo story kama Nyakwar alisema, Nyakwar kupanda platform kusema. Huyo mke wa mtu sijui mke wa malaika alisema iliandikwa kwa comment section and it was a pseudo ndiye iliandika hiyo kitu kwa comment section. Unaona? And hao watu amekuwa akiseek attention before. I've seen this before, that's why I'm telling you. Huyu Kiki alikujanga akafungua live akasema Sonke alimrape, alimbaka. She did that. The only for them to make up with that same Sonkei. How do you make an accusation like that? Eti mtu alikubaka. Wakasema ati amepeleka Sonkei kotini and there was nothing like that. Vile Malisafi alishikwa na nani na JB walikuja wakani convince ati hao ndio wameshika Malisafi mpaka wakanitumia fake OBs. Unasikia? And I believed it. Nikaenda pale na jaribu kuambia Malisafi, oh please Malisafi, don't nini, apologize ishe. That time naongea na Malisafi namwambia apologize, nikifikiria ya kwamba ni kina Kiki na ndio wamepeleka Malisafi kwa jela. My goodness, I looked like a fool. Haikukuwa hao, ilikuwa ni JB ndiye alikuwa amempeleka. Sasa hiyo niko hapo nimekazana na Malisafi namwambia apologize, aseme pole, nikifikiria ni kina nani Kiki. And they even sent me a fake OB. We, ati that is why I said probably that pseudo yenye ilikuja kuandika hapo inaweza kuwa ya Kiki, because seriously, if wewe ndio mtoto wako amekuwa mgonjwa na wewe ndio uko na mtoto wako, who would come and break such news on TikTok? Ati let's just be honest here.
Yeah.
Unaona? That's why I said what I said.
It's crazy.
Na leo asubuhi alikuja kwa platform and I explained it to her. Unaona? Because hapa TikTok, have we not seen people killing their children? Have we not seen TikTok hapa people killing their mothers? Si hata Bazenga aliua mamake. Si Bazenga alienda kwa platform ya nani? Ya Big Daddy akasema mamake amekufa. Wakaanza kupanga mchango na Big Daddy. Big Daddy alililia mpaka mama ya Bazenga kwa live.
Alisha kunywa JD, alikuwa na influence.
Big Daddy mourned for Bazenga's mother kwa live. Live live hivi tukiona. Mama ke Bazenga alikuwa amekufa, but the mother was on. Nanisi aliua mtoto hapa akaanza kutembea kwa mamochari. Peter Kioi. And that's why I say that probably that pseudo ni yeye alikuwa amecreate and na sasa amesema ati ananipeleka kotini. I'm okay, wanipeleke. Nataka kunipeleke. And it was based on the way amekuwa akibehave hapa, like that attention seeking thing. Unaelewa? Because when you are somebody who mwenye an attention seek, you are capable of doing and saying anything. This chick opened a live and said kwa live ati Sonkei amembaka. I swear she did that. Na wakanitumia fake OBs eti Malisafi on the day Malisafi alikuwa ameshikwa. So mimi niko on the background napigia Malisafi, najaribu kunegotiate na Malisafi ili Malisafi afanye nini? Asiingililie hiyo maneno, a apologize, hii kesi ishe. I was thinking I'm talking to the people wenye wameshika Malisafi, kumbe ngo nothing.
And that whole time walikuwa wameniweka hivi, wananiambia story, eh? Huyu tunamalizana na yeye, usijali. Mpaka at some point nilikuwa nawaambia wanipe connections za mapolisi, eh? Kumbe hata si hao ndio wameshughulika na hiyo kesi. Can you remember the egg on my face? The nini? The swell on my face. The aibu nilipata. Si huyu huyu JB na Pesh walinichamba for days juu ya hiyo kitu. Si walinichamba wakanitusi for days juu ya hiyo kitu. Guys, ama nani akumbuki hiyo kitu? So if that's not a person that is attention seeking, surely ni nini? Yeah, connections za polisi niliwaomba. Kwani wewe unacheza vile watu wanaweza kutalk big kwa hii platform mpaka ukafikiria.
But one thing I've realized on this app, like people really want to belong, there's that false need of belonging and all that. So sometimes people will come up with things. I don't know if that kama ni condition, ama it's reality. I don't know because some of
It's just an attention seeking thing. That's why I said, unajua nini? And by the way, I wasn't saying it in a bad way. Mimi mwenyewe sahi, ati if my child is sick today, mimi mwenyewe I know the details of my child's sickness. Nobody else does apart from me unless I share them with you. Unaona? Then suddenly kuna kasudo kamekuja kakaandika. And then after 1 minute wewe ndio unakuja kunitumia messages vile watu wameshaanza kukuambia condolences. Mimi, let me tell you ati, I'm the one who came here to condemn the fact that people walikuwa wanasema eti mtoto wake amefanya nini? Amekufa. I actually said no mpaka nikampigia simu because I really thought it was a very sick thing. Unaona? Mpaka Mafla alienda akatengeneza video in all that fiasco. So now mimi Diana, Kiki wants to take me to court but she cannot take Mafla mwenye alienda kutangaza mtoto wake eti amekufa akaeka mpaka video. Juu mimi nimesema that pseudo could be her, anataka kunipeleka kotini, but the real people wenye walikuwa wameongelelea hii issue in a very grievous manner. Hata Songei mwenye alienda kupost akisema kama is a bitch, haezi peleka kotini, lakini Diana Rose ndio sasa is the easy target because Diana ndio ukitaja ndio ni rahisi, watu wataanza kukusik na kufeel sorry for you. Kama anataka kunipeleka kotini anipeleke. I said what I said.
But didn't you guys talk? See, I thought you made it up.
We talked on nani, tuliongea kwa live ya beauty and we said that's it, like, and I explained to her why I said what I said. So if exactly, so kama imeisha hivyo imeisha, and I've said the same things I said here.
Yeah, and you guys squared it. So I don't think there's any more things. Yeah.
Yeah. Hapa hivi watu wana attention seek. Watu wana attention seek kwa hii platform vibaya sana. And people are capable of saying anything. We've seen it before.
Yeah, the need is crazy.
Hmm?
That need for, I think, validation and wanting to stand out, it's really crazy. Because even the other day, remember what Sonke said about her, hizo vitu alisema huko za Jacqueline and all that. And then she retracted.
Mi nakwambia hiyo group hiyo ni gora moja, same WhatsApp group. Sonkei can come up with anything and make it look like ni kitu kubwa ya ukweli. Unaona? Utashangaa kama ni kitu, ufuatilie polepole utashangaa. You'll be so shocked. Na and even when they were having issues, the allegation was ati amempeleka kotini. There was no court, hakuna koti alikuwa amempeleka. Dakika kidogo sumona wamepatana tena. Walishikana. Ati wanasameana.
I think probably they just bring these things up for attraction and attention and views.
Yes, I believe it's for kind of traction.
Yeah.
I don't know what it is for. I don't know. But mpaka nani anaanza kusema na hate. By the way, me I don't hate Kiki. I don't and I never will. Why should I hate her? For what reason? Nimchukie kwa nini? Itanisaidia na nini kumchukia? I don't.
You see, you kiki moja asikia, I understand the husband is a governor in the US.
Hey! Hey, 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 hey.
We, hii hapa mtaniua we.
Bibi ya gavana America akwe kwa TikTok akisema eti amekuwa amebakwa. Are you okay? Ati uko sawa? Do you know what a governor in America means?
No, I have zero idea.
America. Yeah.
I've never had anyone close. I don't even know how.
Bibi ya governor America akuje aseme kwa TikTok eti amebakwa na mwanamke mwenzake. My friend, that news would be on CNN.
Me, I thought initially, I thought it was some governor in huko Tharaka-Nithi.
CNN.
I didn't think it was an American governor. I thought ni governor huko nini Machinani.
Mashinani wapi?
Tharaka Nithi.
Oh, huko Kenya.
Huko Meru, Embu, is it Embu or Meru, wherever she comes from?
Kwani hata kama ni magavana wa Embu hamuwajui nyinyi?
Well,
Ha?
honestly, when I heard her saying ni wa governor, I thought ni governor huko Uchago. Sikujua ni governor wa America.
Hey, we. Hey. Hapa hivi. Sahi hata niseme gavana ata fall in love na mimi, hawezi hata kunioa kwa sababu ya TikTok yangu akiona. That alone can make him not want to marry me, hata kama angenipenda.
Oh, really?
Oh yeah, because of the controversies around, because they don't want that kind of thing. You know, because when you get married to someone, the media is looking for the wife, sijui nini, watataka kutafuta vitu zenye umesema everywhere. Like it's just like, yo, the controversial wife of the governor so and so. Sahi, the media in America is digging on everything and anything on anyone. Like, unaona? Haujaona vile wameenda ku story ya nani sasa imetokea Jay-Z eti kuna mtoto wa 12 years old alikuwa amebaka Jay-Z. Si Jay-Z sasa pia anapelekwa kotini. Na leo pia kuna msichana ameamka akisema Jay-Z pia alimbaka tena. And it just spirals, it spirals, it spirals. Like it's just news after news, news after news. No. You can't. Hapa hivi huwezi ukaoleka na mtu mwenye ako politician na ukose kukua part of the news. Yeah, Kaletina hujaona there, I'm telling they are on to him. There are so many people coming up. I'm telling by tomorrow I think tutakuwa na more than 3 women coming up. Even though vile inaanzanga.
Yeah, but you realize Jay-Z was a very close friend to P. Diddy, so definitely there's much more that money had hidden.
I'm just wondering how he's going to get himself out of this because unajua New York they don't have a statute. Ukiwa hata ulikuwa umebakwa 100 years ago in New York, unaweza kuja tu na hiyo story tena na inapelekwa kotini, hawajali. They don't care. They don't have a limit statute. Wana nini? They allow people, victims, who present their cases. It doesn't matter. Kunanga limitations, which is really good. Unajua, na New York iko very thorough about victim support. So I don't know how he's going to get himself out of this. I don't know. I don't know because there's another woman mwenye ametokea leo, and I believe by tomorrow we'll have another woman and then another woman. Unajua shida yenye inafanyikanga na hao watu wa Black America nani ati is that when they gain money and power, hiyo issue ya kudeal na wanawake inawasumbuanga sana na madrugs. So that's the biggest thing. So unajua hizo vitu za influence na yani when there is a lot of money, I'm telling you, it's just difficult. These people don't, they are not in a place where they're in a place of control. So I don't know how atamaneuver hii. Sa kama Puff Daddy ndiye ako na pesa hivyo, sasa Jay-Z naye, because Jay-Z is at least more wealthier than Puff Daddy. Na shida ni kwamba sahii hata hizo ma endorsement zenye alikuwa anapata, most of them, many people are gonna be withdrawing from the endorsements. And nani, huyu Beyonce, his wife, is performing in the Super Bowl. I don't know how it's going to be because it's going to be a very, very complicated affair. I don't know if she's even going to perform. Sidhani. Washaanza kusema watoto wao wanakuwa bullied kwa shule because babao amewekwa kwa news eti alibaka mtoto wa 13 year old. Like, unajua hapa watoto wa celebrities wanaenda tu kwa shule za public na watu wengine.
But some are usually homeschooled for their own safety and stuff. So I don't know if
Yeah, huwa wana change kama kuna issues, but most of the time kama hawana issues watoto wanaenda tu kwa shule tu kawaida tu, like hawana, like they try to let their kids just live a normal life. Unaona? Sasa sijui vile itakuwa. Him is not in a good place. That's all I can say.
Yeah, but if you listen to this lady called Jaguar Wright, she's really said a lot of things that are now trying to match up.
Which lady?
Jaguar.
Jaguar? Who's Jaguar?
Jaguar Wright.
Ni Mkenya?
No, she's an American. She's a former singer and stuff like that. She said a lot of things. Compensation. Who knows Jaguar Wright? I thought you Americans know her.
No.
They've just been, ndio maana nakwambianga hii story ya sexual assault iko so delicate. There've been so many accusations around this prominent nani singers, non, especially the rap industry in America. It's toxic. The rap industry, when the lady mwenye sasa video yake P Diddy akimpiga imetokea saa hii, when she first came out with these allegations, do you know how much she was trolled? Aliambiwa ni muongo, aliambiwa, watu walimtroll. People really said that she was a liar. A lot of people trolled her, akasema wanataka tu pesa za sijui nani na nini na nini. And then now when the video started, the CCTV footage started coming out of how Cassie was actually physically assaulted by this man, everybody just shut up, because hata mpaka unajua udem aliweka mpaka notes zenye huu mtu alikuwa anamwandikia, like he was writing violent stuff, anamwambia vitu zenye atamfanyia usiku, anaziandika kwa like a diary thing ameweka. Nani ako sick? Puff Daddy is sick, ako sick in the head. Na Bill Cosby alikuwa na groom young actors, anawashikashika yuko backstage, and a lot of them never talked. They never spoke until they were in their 30s or 20s. He went to jail for that. Na yeye amewekwa jela hapa Pennsylvania. So ndio maana nakwambia hizi story za nini, hizi story za sexual assault, it takes a lot of exposure kuzielewa. Most people, especially hapa kwa platforms, naonanga vile watu wana react, inawaonyesha ya kwamba kuna watu wengi hawana nini, knowledge on victim support.
I think this most of these black Americans, once they get this fame and money, most of them don't have like proper mentors, and then they feel they are invincible, and they do all this kind of shit, knowing that literally it will come down to them. Because go back to people like this man that murders his wife, O.J. Simpson, to the likes of R. Kelly, they've really self-destroyed, literally. So they do these things, they get the money, they get this being worshipped because America, the celebrity culture is huge. But then eventually it catches up to them.
And also remember, the money involved is a lot. It's millions of dollars. Someone releases one song and they're a millionaire already, because like sometimes wanakwanga very lucky, it goes, it just inajua ina blow off the charts. Unaona, na sasa hivi vile siku kuna streaming apps, unaona mtu analipwa sijui 12 million kwa streaming app moja, ingine inamlipa 20, 30 million. Man, these people become millionaires like overnight. Mtu ameenda kulala, alirelease song, akiamka asubuhi yeye ni millionaire. So I think also hizo stories za financial management na kila kitu, like it also takes a big role, unajua, because if you look keenly, most of the people who when you may make it kwa music industry, especially in the minority community, the black community, they've come from backgrounds zenye ziko riddled with a lot of poverty. So wanafika in a place yenye ndio wako na gift na talent. By the way, unaona hao black Americans, sitakudanganya, they are completely gifted. Unaona, when it comes to art, when it comes to kuimba, when it comes to even just acting, I swear these people wako gifted.
Course.
Mi sijui hawa watu walitoka wapi. Unajua, unaweza kuwatembea kwa streets ya Philadelphia, unapata tu mama anaimba tu bila chochote, but anaimba, ameweka hapo nini yake, amekaa chini, anacheza gitaa, man, and they sing so good. These guys are gifted. Like, see, yani it's a natural thing. Sasa I think wanatoka from those backgrounds za nini, poverty, alafu mtu anampata, huh? Alafu anauza music yake, anafanya nini, then imagine umetoka kwa hood and then within no minute unalala one week you have 100 million in your account, my friend. So utachizi, utachizi.
But you know this thing, this whole thing has so many people like Miss Blige and Oprah and so many others. And I think even Missy Elliott maybe got herself out of this mix. Like I think it's a whole lot of thingy when Babylon will come falling down.
I'm sure there are so many people that will be on this racket. Kuna watu wengi sana. Like I'm feeling, I don't know, kina Janet Jackson, literally most of these black celebrities, I think they have a bit chunky and there to play kwa history ya P. Diddy. They sort of,
Unaona hata oh, sijakwambia Missy Elliott pia anaenda jela.
that's what I thought, like all these people.
Yeah, she's going to jail. Yake hata ilisha, alikuwa indicted this year for some copyright thing. Ati alikuwa amechukua muziki ya mtu aka release. Unaona? So like there's just a lot of things going on. But I think Missy at some point aliamua kudissociate na the music industry. I think hiyo time ilikuwa ile time yenye aliamua ku take care of her weight when she was doing her weight loss thing. Alidetach completely, akaachana na hata hakukuwa na produce music, aliacha. Na hizo time pia kulikuwa na hizo stories zingine zilikuwa zimemshika hizo za kuambatana. She had like a difficult breakup na partner wake. But sasa naye anaenda jela for copyright in music, like ati aliiba wimbo za mtu, unaona?
But tena jail unasikia aliiba wimbo za mtu, but I think it's about money. Will she really go to jail? I mean, if maybe they have an outside settlement, you never know. Maybe inaweza kuwa an outside settlement. JB was also accused, J-Lo.
No, her is going, yeye anaenda jail. Hakuna hii, hakuna outside settlement. She's going to face a jail term.
But yes,
America na copyright issues, they are very different. They are very strict on that.
but CJ Lo was also accused about stealing this lady's songs.
I don't know if she's been taken to court. I don't know.
Anyway, going back home now, hii story ya Diamond na Willy Paul. Guy, what is happening? Akimia, imagine I'm just that slow. I don't understand exactly what is happening because obviously, being Kenyans, everybody's gonna try and hit whatever. What exactly happened? Shida ilikuwa ni nini? Hizi story zote zimehappen.
Mi nimesikia sasa leo the details properly. I've just heard about it. Ati nani Willy Paul alipigwa na mabouncer wa Diamond. I don't know, it was a misunderstanding for the issue of mwenye alikuwa anafaa ku open curtain raise for someone else. I think Willy Paul was supposed to curtain raise for Diamond. And I think Diamond didn't want it that way. So mabouncers wake wakamstop, wakampiga. And then Diamond did not perform. Akaingia kwa gari akasema vitu zingine hapo, alafu akaachana naye. So I think that's what happened.
So Diamond was on the wrong, right?
Diamond was on the wrong because how do you decide to allow your people to physically assault someone? I mean, it's just wrong. Diamond came to Kenya as a visitor, as a performer. He should have been in his right behavior because you are in somebody's land, you are in somebody's home, somebody's territory. It doesn't matter how gifted he is. He should respect that he was in Kenya. So I think Diamond and Willy Paul have had their own issues, unaelewa, but still he should have separated those issues and allowed na Willy Paul to just do whatever he needed to do or cut and raise, then iishe hivyo. But now being physically assaulted in your own country by a foreigner, now it escalates things. Unajua, it changes the game for everything. And I think that's what has happened. So, but when it comes to talent, let's just be honest. Hakuna vile mnaweza ukasema nisikize mziki za Willy Paul na nikose kusikiza Diamond. That doesn't happen because I feel like there's a big, huge gap in Kenya when it comes to talent. Kenyans are not talented. They are not good artists. What they produce is not appealing, most of them. So hata hiyo story wanasema eti wameenda kubully Diamond, it's simply just going to give Diamond visibility. It's not going to harm him, to be honest. But he needs to apologize or even perhaps, in fact, Willy Paul ni vile tu ni fala mang'aa wa mtaa. Willy Paul needs to sue Diamond. Mtu kama kona pesa na hana decorum, unampeleka kotini ndio hizo pesa zake zikulwe. That's what you do. But of course tunajua Willy Paul hawezi akajiorganize in that manner because he probably doesn't have smart managers. Akuna mazuzu kama mamanager. Hata I heard Diamond was paid 13 million and he did not perform. Umesikia? That's what happened.
Oh, okay. Oh, okay. That's good. But I think in a way, this will be a good opportunity for us as Kenyans to start appreciating. I think the only thing is, Sio ati hawajui ngoma. I think production yao and the effort and all that. I don't think we have some like someone like me. I love Otile. Otile does some good music, and we have to come kina Nyashinski. We have some really good musicians in Kenya. I think probably they just do not put enough into their production, vile wanapanga ngoma, alafu pia hao harakisha harakisha. Mtu kama Mejja is good. I mean, it depends the genre of music someone likes anyway. So yeah, mtu kama kina Sauti Sol, we have some really good whatever. We need to start maybe. You see, the problem is those are bongo, bongo na sisi, bongo like that is their language and that is what they're born from. So obviously the music, especially like in Kiswahili, is gonna be a little more different from us.
Yeah, me, I don't find Kenyan music appealing. I can only listen to Sauti Sol. Very few people. I swear I can count the. In fact, mimi Kenyan music yenye naweza kusikia ni The Mushrooms and Les Wanyika. And I listen to the oldies in Kenyan music. Maybe, and maybe a little of Taarab. But I don't think Kenyans are gifted or talented enough to fit the global scene. Bado hawajafika hapo. Bado, bado, but there's a lot that we need to work on when it comes to art. We are not in that place. I think we put our energies in other places that is really not necessary. Wewe hujaiona hata movies za Kenya, the way they behave. You've not seen the way Kenyans wana act hata movies. Hata hii kitu ilikuwa inaitwanga Cobra Squad. There's an episode I once watched ati mtu alikuwa amekuwa ameshutiwa. Bunduki ishapita, risasi imeshafikia mtu, bado haanguki. Ako hapo amesimama, anaanguka baadaye, na risasi ilikuwa saa imeshafanya nini? Ilishapigwa. Like the way that we do our things is just, ai, sijui kama ni low grade ama ni low whatever. I don't know how to describe it, but Kenyans really don't, they hatujafika hapo bado. We are not there yet. There's a lot of work that we need to do. We are behind when it comes to art, talent, and just nurturing it. And does Kenya even have a talent school, nani? Ati? Do we have like a talent school in Kenya, like a music school or anything like? I
I only know of the music of the theaters and all that, but maybe kuna huko kwa mababa.
Even right now, if you go back and look at Nani Lupita, look at her in Sugar, and then look at Lupita in 12 Years of a Slave, and then now look at her today when she acted A Quiet Place. She's had to work on so much. In fact, Lupita had to go to Harvard and study whatever, acting. Unajua Kenya hata watu hawaendi kwa acting school kwenda kusoma acting. They don't see it as something important. They don't. Watu wanataka kuwa madaktari na maengineers. Hawaelewi. Hapa Amerika watoto wanakuwa nurtured talent, yani mama mzazi anapeleka mtoto music school, sauti yake inakuwa sharpened, inakuwa nurtured because they know, they understand what that means. Juu mtoto akiomoka ni mara moja tu, that's it. You only need one breakthrough, that's it, and the kid is out and everything else is fine.
Crazy Kennar is a comedian, he's not a musician. Nani?
He's a comedian. I think he's a bit anajaribu, unaona, but now let's be honest.
Mimi my favorite comedian right now ni Choke.
Hiyo comedy ya Crazy hiyo comedy ya Crazy Kennar, can it sell in America?
Definitely not, but in East Africa I could.
Yes, but now the thing is another
But you see, honestly, Diana, how do you compare Africa, Kenyans with America? Surely, let's compare with East Africa.
Ndio nasema we are talking about talent. You know, talent, even music, it should be appealing. Do you know that there's music that I listen to from South Africa and I don't understand the language, but it's gospel.
But South Africa is on another level, bana. It's just like Lingala. We listen to Lingala. Most people don't even understand.
Ndio ninasema hizo levels.
But
The thing is we all need to find our levels and nurture our talent. Let us tusema tu kweli. So
unajua Mungu hawezi kupata kila kitu. Sisi tunajulikana kwa mbio. We are good in mbio and all that.
mbio hata siku hizi hamkimbii, mumeanza kukula masukari mingi hata mnashindwa kwa mbio.
So, A lot of people wamenunua citizenship, wameenda different.
Waganda wa mbio.
The good ones usually go because they're not well looked after. So they grab opportunity.
And that's what I'm trying to say. That's what I'm trying to say, that we don't respect talent. That's what I'm trying to tell you. That we don't respect and nurture talent. Our own government is allowing athletes wa Kenya are becoming citizens in other places because they can't pay them. It's the payment. Unakimbia mbio hapa unalipwa milioni 5 na kuna mtu anaenda kukulipa 150 million in Qatar. You'll go to Qatar, my friend.
Why should you be in Kenya? Ati unakimbilia Kenya na unabeba flag ya Kenya na unalipwa sijui 5 million na the government of Qatar imekwambia itakupatia.
You know what happens in Kenya? There's a lot of nepotism. Like unaona mtu ana qualify aendi, mtu ula qualify ndio anaenda because they know someone that knows someone. Unaona?
Exactly.
So yeah, I think that also is really failing talent.
And that's what I'm saying, that we don't nurture or respect that talent.
Yeah.
Unaelewa? And even the countries zenye zimepoach watu wenye wanakimbia wote, ukiangalia they were not really going for the number one or two. No, they were going for the people who are training already na wanaweza wakakuja wakatrain under them na waka excel washinde those who are already in Kenya. Unaelewa?
Yeah.
That's what they are doing.
We, ebu Dana nikuulize hii account inaitwa Koda Shule mlisema mlipata ni ya nani? Hiyo account wanani troll.
Hiyo account ni ya Angeline.
Are you for real?
Yeah, it's Angeline's account.
Aki, I can't believe ni Angeline Aki.
That is Angeline. Ni Angeline ndiye amekuwa akini troll all over the place. Ni yeye.
But mimi Angeline ni troll na mimi sinaga shida na huo dem surely.
Bo, unajua kama uko sudo na una troll, lazima utroll everybody and anyone ndio usionekane uko na mtu kwa mtu mmoja, cause it will be easy for you to be found out.
Hey.
So when I said it was Angeline, wakakuja wakachange wakasema ati ni Lifestyle. Mimi Lifestyle has never been my moderator. Sijawahi hata kumweka.
Na huyu lifestyle I don't even see her nowadays. Anakuwaga kweli?
Hata ndio ninashangaa Lifestyle hajawahi kukuwa moderator wangu.
Ama alibadilisha jina?
Mimi I don't, hata wewe tu tukiwa huko whatever, tukiwa huko pamoja, uliwahi ona Lifestyle as my mod?
Never, never, never. And even hata huyu lifestyle si mtu wa kuzura kwa ma platform za watu.
Exactly, alikuanga kitambo anafunguanga platform yake, ana zoom tu ma lives na ongei. Like she would just give her opinion.
Na baada ya huku ama alichange jina.
Yeah, sijui ako wapi, I don't know where she is. Sijai muona. I don't know. Mimi recording nimepata hapo ati sijui mtu akisema sijui nioshe sijui matako na maji gani. I'm like, oh wait. He. Jaji mwenyewe nikimuona nakumbuka alijiua huko kwa IG, alikuja kututangazia eti amejinyonga na mtoto wake eti amekufa. Ni mkufi already. She posted on Instagram that she's dead. So wacha waendelee na content. Kama Diana anawapea content, wacha Diana awapee content.
Eh? Is that the lady that was called Black Cinderella?
Eh, alijifanya huko nini Instagram eti amekufa. She had some issue with Obinna.
Mpaka nasikia alichangiwaga.
Ae, alipost eti amekufa, sijui eti amejiua, ati ameji nini, amejiunalive na mtoto wake. Anatafuta attention kwangu ati nifungue live ni muaddress. Chekesha, nita address mkufi aje? Hii si addressingi wakufi. Eh, alijiekea mpaka mchango. Kumbe unakumbuka pro bono. Imagine mtu anatoka mochari anajiekea mchango ati.
Where? And she has the audacity to be a TikTok judge.
Acha Misery Loves Company, wacha akae huko afurahi. But that's what Kenyans like. Kenyans like mediocrity. Ama wewe hujai gundua Wakenya wanapenda watu wako mediocre?
Oh, yeah.
Kama we ni zuzu utapendwa sana. Ati sasa si mimi ni drop, nataka kupumzika kidogo. I want to go somewhere.
Kusikia ngoma tu, just listen to music.
Let's sikiza ngoma. I wanna go somewhere and then we'll catch up later.
Yeah.
Thank you.
No worries. Okay, see ya.
Thank.
Out of my pocket. I've never sent a guy a money. Never. So this accusation which they are being made, I'm being accused wrongfully. I've never done that. So whichever beef you have with Idingori, ukuwe tu na hiyo beef na yeye. Sijaitumia Idingori. I've never sent no man no money to pay their mortgage. So I just want to make this clear to you guys.
I don't know what beef Diana have with Edday Ngori, so please keep me out of it, please. I've never sent a guy no money to pay their mortgage. I don't know what's going on. Now, I was out of TikTok for a few days. I'm coming back. The same Conqueror sent Edday Ngori money to pay their mortgage. I've never sent money to nobody to pay their mortgages. So I don't know what's going on with Diana and Edie. So Diana, this is Conqueror speaking. I just want to clarify something.
Live.
I've never sent Edday Ngori money
Eh, ako live na mzoom.
Eh, sijui niende kwa hiyo live yake.
whatsoever.
Hebu enda urequest.
So please keep me out of your problems.
Opa ataku
I have a reputation to protect. I have kids to feed 24/7. All this drama. So I just want to make that clear. I've never paid for Edday Ngori, no mortgage. I don't know what's going on. So whichever what you have to bring tomorrow, just bring it. And I just want to clarify that I've never sent Edday Ngori or pay for Edday Ngori's mortgage. I just came to open my life to clarify that, to clear my name and everything. That's all I have to say to you guys. Again, I repeat to you, Diana, please stop trashing my name, saying that I'm paying Edday Ngori's mortgage. I've never sent Edday Ngori no money whatsoever. The only thing I ask Edday Ngori to do for me is to create for me a birthday poster, and that's it. Nothing else. That's all I have to say right now, because I know people have been trashing my name because I don't like talking. I've been quiet and everything. Like, I have kids to feed 24/7, and I've never paid any guy's rent, mortgage, car note, nothing like that. That's all I have to say to you, Diana. Please stop trashing my name. I don't know what beef you guys have with Edday Ngori and everything, but please keep me out of it because I don't know what's going on, what fight you guys have between you and Edday Ngori. But I just want open my life to clarify that sijai lipia Edday Ngori mortgage ya nyumba yake. I don't even know where Edday Ngori lives. I'm in US. So nimetoka kazi, nimepatana na hizi rekodi. I just wanted to come here and clarify something that I'm being accused wrongfully. So Diana, please, I've never sent Edday Ngori money to pay his mortgage or whichever kind of bill. I've never sent a guy no money here in TikTok. So I don't know what evidence you have to bring tomorrow. You can just bring. I'm not scared of anything. You can just bring. I don't know where you get your information from, but I just want to clarify this accusation that I'm being accused wrongfully. That's all I have to say to Diana. I don't know what beef you guys have with Edday Ngori. Niko hapa nina accusiwa wrongfully na sijafanya kitu yoyote. So yeah. So nimefungua tu hii live tu kuambia, mimi sijui, sijaitumia Edday Ngori pesa yoyote yenye ni I'm being accused of. So bloggers, if you're here, please record this, and I'm gonna repeat this again. I have a reputation to protect. I've never sent any guy any type of money here on TikTok, especially Edday Ngori, where I'm being accused of like sending, paying Edday Ngori's mortgage. I've never sent Edday Ngori not any type of money to pay his car note, rent, mortgage, none. So I just want to clarify that. Yeah. Thank you. I just opened my life to clarify that, because I'm tired of my mate being trashed here. So that's all I have to say. Everything before you find out from the other party what happened. So.
Sema eti you are killing the boy, of course. God.
Yes.
For his guy,
Yes. You're killing the boy, of course.
guy, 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 guy.
Imeisha.
Hebu ana kitu JB anaandikia supporters wake.
Ehe.
JB be a good person. Ati JB anaambia watu wake hawa ni wale wa ile ufala ya inject.
Hey, JB. Ati hawa ni wale wa ile Wale wenye walikuwa comment section wanaandika JB it's true.
Unajua vile JB anafurahi akiambiwa inject.
True.
Hey, yawa. Oh yeah.
Eh. Eh, ah, ah.
Amenionea Glado jamani. Glado amepotea. Glado tu ndiye ananipenda kwa hii app. Wachaneni na JB mnafiki. Glado amepotea sijamuona
Hmm?
Hata mimi naonanga Diana, hata mimi naonanga kuna vile JB akupendi, lakini mwenye anakupenda kiukweli ni Glado.
eh? Ah. JB anipendi hata kidogo.
Mwenye anakupenda kiukweli ni Glado.
JB huwa ananiuse.
JB akupendi sana.
Aha, angalieni I love you hapo.
JB ananitumia, ananitumia.
Ni kuongea na vitendo. Eh, anaongea na vitendo, angalia, angalia.
Hebu anafikiria JB unafikiria unaweza ukaninunua na gift? Unanitumia gifts zenye Edday Ngori alinitumia.
Imagine kucomment kwa watu wanapendana.
Edday Ngori alinitumia la I love you tatu. Na Idana saa mbili anazitaka back.
Diana, atume moja Diana,
Panda hapa nikurudishie, nikupatie love hata wewe.
Diana,
Eh.
Request JB.
atume moja ikuwe tatu, atume moja ikuwe tatu yenye ulitumia Edday Ngori zikuwe zimerudi.
By the way, I think TikTok inafaa kutengeneza vile unaweza ukanini ukagift mtu kwa comment section. Umejua? Like inaweza kuwa poa, wangetengeneza hiyo feature ingekuwa poa sana.
Eh, but inakwanga kwa videos peke yake. Mm. Eh. JB umesahau Dragon mbili.
Haujatuma nini JB? Haujatuma dragon ya yellow?
Ehe. Ay, ay, ay.
Eh, nimeona mtu ameandika hapo amesema siku itafika tu itakuwa kivumbi between JB and D. Dalili zimeanza.
Chekesha.
Oh, Nyasaye bora.
Hey.
JB unafaa kufungua live unicharaze na mi pia nikucharaze. So that hao watu wapoe kidogo kidogo. Che, fungua live unicharaze leo please.
Watu wa inject, sijui wataficha wapi uso zao. JB inject. Kabisa Nyargi Boys inakuanga hivyo.
Nani ako na nini? Nani ako na mtoto? Kwani wewe nani TikTok drama bado uko na watoto? Eh?
Guy, na unajua hata mimi niko kwa room yangu. Wale na huko kwingine mbali. Sana nashangaa mbona inafika huku. Ni milango tatu ndio ufike kwenye hapo.
Yes, King David, true. Hapa TikTok tumesema TikTok ni ya survivors, lakini kutoka saa hii mpaka tarehe 18 sisi ni masurvivor. Tulisema tuna exit in style.
We?
Diana, Diana, kuna siku nilikutana na ka nini fulani unatumia watu salamu, lakini sikuona ukinitaja, alafu sikuelewa hizo salamu zilikuwa za nini, na ulikuwa smart.
Hey, acha nikuambie kama hukujua ni ya nini wewe uko nyuma sasa. Shauri yako. Rudi shule tena. Thank you JB.
Salamu gani? Oh, salamu za Rose.
Si ya Roso. Ya bibi ya Otuoma, basi Kukiven, nani mwingine?
Yeah, by the way, yeah, D pale ulituacha sana. Ulisema ulisalimia Rose na ukaachia salamu tu.
Sijui ku
Yenu ni mbaya.
ile Sunday.
Potea potea, siwasikii.
Hmm?
Sijui network yako ndio mbaya.
Network yako ni mbaya, si tunakusikia. Ndio hiyo, acha nikuletee.
Yako ndio
Ah, yangu iko sawa. Yangu iko poa. Guys, mnanisikia? Ama ni change network?
Nakusikia vizuri.
Ah, tunakusikia.
Msikia?
Yeah, nakusikia.
Oh, okay. Ngoja niwaekee. Acha niwaekee hiyo nini? Zile salamu ulikuwa unatuma. By the way,
Leo nani?
kwani Pamvila wewe ni wale wewe ni wale
Ati leo Paulina aliaddress Arua. Je, watu. Ati Paulina aliaddress Arua.
Yeah.
Ah, hiyo sijaijua mimi.
Kwanza hadi na picha yake.
Mimi hata hiyo mimi sijaipata. Guy, wapi ona smart girl uko naye kwako? Smart girl uko nayo?
Break.
Hmm?
Niko holiday. Niko holiday Mombasa, si record.
So hauko record.
Yeah.
We, okay.
Serious, ati Paulina aliaddress Arua.
Nani iko kwa nani?
Eh. Wa. Hey, umesikia guys, JB amesema anaenda kuchukua mtoto alafu anarudi kunifungulia live. We, uzuri sitakuwa uchambe tu uchoke.
Eh, sitakuwa moto. Asubuhi. Ilikuwa asubuhi. Hebu acha na tuangalie mahali.
Paulina yeye ameamkia kuaddress everybody, like she just addressing people for the sake of it ama guy, hebu mtafute hiyo recording nicheke.
Hebu acha nitafute.
Hebu angalia kwa udaku.
Ati Aro alicharazwa for 10 hours. Udaku Trends.
Yeah.
Niko Runda na
Lakini hii ya Idi, Paulina, hii ya Idi manzee, hata hii ya Idi niko I'm ready, I'm ready, I'm ready to lose.
Hii ni ya 2 hours.
Kama ni rafiki hata sijui ya mtu amenieka wapi, I don't fucking know. Hii na nanunua.
Sasa unasikia?
Mbaya mbaya.
So mimi nimesema hizi stori za watu wanaletewangwa tuchai tu blood nini hivyo hapo kwa inbox, ati wanakuja wanazimwaga ati ndio wakwe priority kuonekana ati hao ndio wamemwaga chai wa kwanza, na ni tuchai twingine tu ujinga, na ni wamama wazima. Sisi wamama watoto wetu mpaka wamebreak mpaka voice, tunakuja hapa kumwaga tuchai tu ujinga twa maendeleo za watu. Kwani mtu akikulipia mortgage ama umelipiwa mortgage kuna shida gani? Watu pia watafute watu wao wa kuwalipia mortgage. Mtu ako hapa hivi flying monkey from one platform to another, from one platform to another, mtu akieneza uvumi za ujinga, eh? Ati sijui Dingori alilipiwa sijui mortgage sijui na Konkara sijui nini tu vitu tungine twa ujinga. Akiambiwa atoa evidence ati anatoa Wednesday, mwambie hata hiyo Wednesday kwanza ni mbali, tunataka atoa hiyo evidence saa hii saa hii, na hiyo evidence kuja mpaka na transaction, hiyo evidence kuja mpaka na transaction yenye inaambatanisha. We are tired manze, hakuna vile mtu mmoja atakuwa anatukula kichwa kwa hii TikTok na tunamchorea. Raundi tusimameni kidete, tununue vita kama ni kununua vita. Wacha wa kusema na simp, wacha watu waseme na simp. Mimi bora brenyo inaibana. Amuoni niko 1000, mnaelewa? Acheni nishike gia vizuri. Wacha niweke gia 6 nipande mlima. Naonekana ni kama mlima bado. Unasikia guys? Anyway, Idingori tuko pamoja mtu wangu, sina mengi. Tunasema tu tuende nalo na tungoji evidence zikawie. Tunataka evidence zitolewe saa hii na zisikawie. Hii story za mtu anakaa anamwaga ufala, anakuja anasema ati tusimharakishe kutoa evidence, hiyo tutakubali. Evidence nayo tunaitaka na si tafadhali saa hii saa hii. Yeah, tunataka evidence. Yeah, Idingori, hii vita nayo tumeibai na si uongo. Hii nayo asubuhi saa 3 masaa yangu ya kurauka nishanunua hiyo vita. Kwani ni kesho guys? Na mimi mnanijua.
Evidence inaletwa saa ngapi ndio tujue matofauti ya masaa?
Naona huko kwao ni saa 10 ya asubuhi nani Sakena. I think huko kwao ni around saa 1 ya asubuhi. So sijui kama evidence inamwagwa leo ama inamwagwa siku gani, ndio hivyo. Yeah. So guys, let me tell you one thing, and I'm really really proud. I know that platform ya JB tuligwaruzana na Kiparangoto. Lakini JB walinimake leo nikakuwa proud. Si ati mwanga na brenyo, sinanga brenyo, lakini ni sauti yangu pia kuna venye upenya, unanielewa? So mi JB Kiparangoto vile mlisimama na Idingori nilibambika sana because hamkusimpata kama huo mdhema ni best yenyu. Mlimuonyesha manze umezoeanga, yeah? Yeah, ulionyesha huyo mdema mumezoeanga kumwaganga chai za ufala hapa, una escape kila wakati. Manze mimi I'm really proud of JB Kiparangoto na Kemi because walisimama kama wanawake 10 na si wala wanawake wenye wamevuta ng'ang'o ama wamekunywa ng'ang'o ama wanakula sijui wako under influence of anything. Walisimama kama wanawake 10 wa Women's Guild PCA, wakaongea vile waliongea, wakasimama na Idingori, na mimi nilibambika sana. This time around hatutaki ujinga. Kama chai ni za kumwagwa, mwaga. Mimi unaweza niita maskini vile unataka, lakini muangaliange ni chai gani sensitive zenye unamwaga. Msee anakuja anasema ati mpaka Kiki the Boss Queen aliunda mpaka sudo aende akisema mtoto wake amekufa. Ni mama mgani hapa kwa watu 127 mwenye umebeba mimba miezi 9, mtoto wako ako hosi anagonjeka, wewe uunde sudo uzunguke TikTok tukisema mtoi wako amededi? Ni mwanamke mgani watu wangu? Muniambie kama saa zingine Diana amwagangi chai sensitive kama hizo, eh?
That was bad. Yeah, that was bad. Yeah.
That is so bad. Hakuna vile mtu mtoi wake ni msik, alafu wewe tunakimbia huku TikTok, atunaunda sudo, atunaenda kwa kila platform kusema ati mtoi amededi. Hiyo nayo ni mbaya manze. Huyu mzema anamwaganga chai zingine very sensitive.
Like that account was not a pseudo. Hiyo account huwa iko, ilikuja mpaka kwa platform yangu na ikaandika. So it can't be Kiki.
Sio ki.
Mimi wenye wote wamesimama na Edingori, wenye wote wamesimama na Kiki the Boss Queen, wenye wote wamesimama na Edna because alikuwa anatuma pia Edna, alikuwa anatupa Edna pia kwa trolls na Githaiga. Manze, nataka kusema tu asanteni sana. It is high time tusimame na ukweli. Hata kama mtu ni beste yako, mtu kama si beste yako, ni heri mtu akukasirikie alafu mblokiane, heshima idumu, badala ya msee una sim kwake na unaona tu yenyewe inao ni kuchoma. So manze, Kemi, JB Kiparangoto na hiyo platform yako for the first time, not for the first time, ah. Wacha tu niseme jana leo mmesimama na ukweli, na ni hayo tu Idingori. Thank you my brother for your platform. Mimi sisi tuko nyuma yako na wengineo wote wenye watakuanga wanachafuliwa jina na
Imeishia hapo. Acha nitafute hiyo ya Arua.
Huyu hana lolote la
Smart guy, oh, kuna ule mwingine anaitwanga wiki hii.
Hey, haya, hiyo ilikuwa jana ama saa hii?
Ili 2 hours ago, ilipostiwa 2 hours ago.
Oh. Na Zipolina atalia sasa after live yake. Atasema nini? Eh? Oye.
Eh,
Brenyo babe.
sijapata. Eh, huo ni wa Brenyo na nyama kuota.
So wamesema wamenunua vita sasa.
Yes, amesema hivyo.
Na nachoma nini?
Wanangojea ati evidence. Hmm?
Wameinunua pesa ngapi? Wanifanyie nini? Wamenunua vita wafanye nini? Wacha waungane nione pale watafika. Waungane ami zote za TikTok wajaribu. Si mimi niko hapa. Nunueni vita mpaka Mount nini? Kilimanjaro. I'm here waiting.
Mhm.
Munionyeshe nguvu yenu sasa.
Mm?
We, by the way, ni mute, ninapika samaki.
Oh.
Diana Rose wants to be Nyako so much to an extent sahi she no longer
Napenda fish.
Una address hiyo tu zoom in.
maneno. Sahi anasema tu maneno machafu machafu.
Na adresiwa na nani?
Siku hizi she doesn't
YTK wako na paka Brenyo ba nini opa au
Nimesikia YTK ukisema na nakwambia watu wanapendanga umbea, yaani hapa mshakuja. Unajua mimi na YTK sisi
Ati who wants to be Nyako?
ndio huyo sikia.
kukwambia kitu moja. Nimesikia ukisema ya kwamba kutoka asubuhi mpaka jioni negativity.
Ati wanasema wewe.
Pardon with me, si kutoka asubuhi mpaka jioni. It's 24 hours YTK debate because Diana tukilala ako kwa live, tukiamka YTK kama sahii ukija huko kwao ndio siku inaanza na sisi ndio tuko 7:47. I think huko kwao ni karibu saa ngapi? Saa 5 hivi. I think huko kwao ni saa 5. Sasa uniambie saa hii YTK sisi tutakula sapa, tuzunguke hivi tulale kidogo. Huyu hakuna mahali unaona, alitoka sijui kwa platform ya nani akaenda kwa Ati, akatoka kwa kwanza, alitoka kwa TikTok drama akaenda kwa
Guys, mnataka tu zoom mama, mnataka kuwasikiza ama tuongelee story zetu
Mabebe, zima hiyo kitu.
from akaenda sijui kwa nani, my friend, nani hawa na kwani sisi tunaogopa?
hapo sasa. Haya. Tuendeleeni na mambo zingine, leteni umbea zingine.
Sasa wacheni waulize surely you guys.
Mhm.
Sasa kati ya hao watu na mimi nani ako obsessed na mwenzake? To be honest, like you're checking someone's schedule kama mtu amelala.
Na kwa
Unaangalia saa yenye mtu analala, saa yenye
Ni kama kuna
Mimi wacheni niwaambie ukweli, wacheni niwaambie ukweli. Mimi Paulina nilimblock. I don't listen to Paulina, imagine. I don't even care what she does. Ndio maana siwezi fungua live yangu kurespond. And the same applies to Abundance. I've never, hebu asikia reasoning yake eti nataka kuwa Nyako. Nani anataka kuwa Nyako? Mimi. Seriously? For what? Nikuwe mtu kama Nyako for what? Like seriously? Saa hii hata naingia job at 3 o'clock. Guys, nikiwanga job hata naweza kuongea kwa live. I don't. Hata nikiwa kwa JB I usually siongeangi na mute nakaanga tu hapo because I support platforms zenye
hauongeangi, huwa una mute.
Ninaendanga. Unaona? Hey, so wanataka kunitengenezea sleep schedule.
Yeah.
Oh, yeah, inakaa huo. Haya. These women, they need to find something else to do. They can talk about other things, yeah. This is sad. Mm. Ati tukuonyeshe kinyembe, we baby shark komba.
Smart girl ulikuwa unaongea, hebu unmute. Guys, mtap tap, mtapuru please.
Na nilikuwa nauliza kama kuna usingizi ya mtu inakuanga imepotea juu huwa wanaitafuta sana. Sijui wanatafutanga nini.
Eh, lakini pia wako too much. Asubuhi na imagine na Diana akiamua kuwanyamazia, mshaona hata siku moja wanashindwa kitu ya kuongelea. Sijui kama mshai notice kitu kaa hiyo.
Yeah. Eh, lakini si wanazunguka sana kama kuku zinataka kutaga.
We,
Si watulie kwa platform moja basi.
Actually acha nizungumzie hao maanalyzers. Eh. Kama Diana hajaongea anything, Diana akwe for 2 days ama 3 days amekaa kimya hajaongea anything.
Yeah.
Eh. Those analyzers hawana kitu ya kuongea, unaenda kwa platform zao umepata wamenyamaza, wanacheza tu recordings zile kitambo. Yaani wamekaa tu wanacheza recordings maybe saa 2 3 months ago.
Wanaziita kumbukumbu, sijui kumbukumbu la Torati.
Yeah. Yeah, hiyo ni vile like D for like 3 days hajaongea kitu, so they don't have anything. Kazi yao sasa ni kucheza recordings za 3 months ago.
Kuna chai gani huko nje guys? Wambea, wambea, wambea. Tunaangalia.
TikTok drama. Ni ukweli Baba Sinduna aliachwa?
Yes. Ah, mi sijui huyo nilisemanga sitai muongelea, sina time yake. Ulizeni, uliza mtu mwingine tunaweza ongelea mtu.
Yeah, hiyo mimi nasikia Baba Sinduna alipohama kutoka kwake akauza vyombo akauza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.